Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, leo hii tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 ikiwafiki mwezi 28 mwezi wa Shaabani 1445, tumeona leo kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kufanya kazi ambayo ni wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya baraza. Leo hii nikiwa shekhe wenu wa mkoa wa Mwanza, nimeona ni vizuri nitoe maelekezo na mwongozo kwa sababu tumekuwa tunapokea simu nyingi kutaka kufahamu leo ni mwezi ngapi. Ukweli ni kwamba leo ni mwezi 28 Shaabani. Kwa hiyo leo sio siku ya kutazama mwezi. Kwa mujibu wa utaratibu wetu, siku ya kutazama mwezi ni mwezi 29, nayo ni kesho tarehe 11 ndio itakuwa mwezi 29 Shaabani, yaani siku ya Jumatatu. Itakuwa tarehe 11 mwezi wa 3 2024, siku ya Jumatatu ndiyo mwezi 29. Nyote mnafahamu mwaka mmoja uliopita Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania aliniteua kuwa kiongozi wa kanda kwenye swala zima la mwezi, kwenye swala zima la muandamo wa mwezi, kwamba ni mjumbe ninaingia kwenye kamati ile ya kitaifa kwa swala la mwezi. Lakini hata ukiondoa nafasi hiyo, kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, Shekhe wa mkoa ndiyo mwakilishi wa mufti katika mkoa. Kwa nianze na hili la shekhe wa mkoa kuwaomba viongozi wangu wa wilaya zote saba, na hasa nawakusudia mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti. Ndani ya mkoa wa Mwanza tunao utaratibu wa kuwa na kamati za kutazama mwezi. Niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, suala la mwezi ni swala muhimu na ni jambo linalosimamiwa na baraza. Kwa hiyo niwaombe mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, zile kamati zetu kesho siku ya Jumatatu zote zielekee saiti kwa ajili ya kutazama mwezi. Na kwa haraka kabisa utapopata taarifa ya mwezi, piga simu yangu moja kwa moja 0766 63 63 15. Mimi na kamati yangu ya mwezi ya mkoa tutakuwa tayari kupokea taarifa hizo kwa haraka, ili baada ya kuzipokea taarifa hizo kwa haraka tuweze kuziwasilisha BAKWATA makao makuu chini ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa tusimamie hilo ndani ya mkoa wetu, lakini pia tuwaombe Waislamu tuwe na utaratibu wa kutii mamlaka na kutii uongozi. Iko tabia ambayo utaona wakati mwingine watu wanachukua magari na kuanza kupita kutangaza kabla mufti hajasema, kabla shekhe wa mkoa hajasema, kabla shekhe wa wilaya hajasema. Niwahusie tu, hii ni dini, tuipeleke kama dini inavyotaka, kwamba ikiwa viongozi hawajatoa kauli, huna sababu ya kutoa kauli. Niwaombe sana kwa unyenyekevu Waislamu tufuate utaratibu. Tumehusiwa na Uislamu, hata wakikaa watu wawili, mmoja awe kiongozi. Kaifa umma huwe hauna kiongozi? Kiongozi wetu katika nchi yetu ni Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, Mufti Tanzania, na kwa mkoa wa Mwanza sisi ndio tumepewa dhamana ya kusimamia jambo hili. Itakuwa si jambo la sawa. Kwanza tunawachanganya Waislamu wenyewe, lakini pili tunawachanganya hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, wanashindwa kuelewa nini ni nini. Kwa nafasi hii pia niwaombe mashehe wenzangu katika kanda yetu ya Ziwa, nikiwa mwakilishi wa mufti katika kanda hii, mwakilishi wa kamati ile ya kitaifa, naomba pia taarifa zetu tuzitoe kwa haraka. Kila shekhe wa mkoa kama ilivyo ada anayo kamati yake ya mwezi ya mkoa, ya wilaya. Tupeane taarifa mapema. Namba yangu ni ile ile, nairejea tena 0766 63 63 15. La mwisho kwa siku ya leo, kwa umuhimu wake, nitoe wito tu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sote tunajua heshima, thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeshuka Qur'ani, lakini mwezi wa Ramadhani ni nguzo ya nne ya Uislamu. Tuna wajibu kuheshimu, kuuthamini na kujiandaa kuingia kwenye somo kwa adabu na heshima na kukithirisha ibada.
Niwaombe sana maimamu kupanga ratiba za mihadhara, lakini niwaombe sana maimamu, mashehe kuweka utaratibu wa kuzunguka misikitini kutoa darasa, lakini swalatu tarawih iswaliwe vizuri kwa wakati, lakini tuwahamasishe Waislamu kupenda dini na kufanya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nitoe wito kwa wafanyabiashara, mwezi wa Ramadhani ni mwezi unahitaji huruma, basi wajitahidi kwamba isiwe sababu ya mwezi wa Ramadhani kuzidisha bei ya vyakula, bei ya vitu. Tuhakikishe bei zetu zinakuwa standard, ziko vizuri, na wewe mfanyabiashara utapata thawabu kwa Mola. Lakini tumie nafasi hii kuwaomba wanaokusimamia watu katika kazi, mashirika, kutoa muda wa kupumzika wale ambao wamefunga.